Kazi ya kulinda maiti ilivyonishinda. Mwandishi ni Zuberi Maruma anayepatikana kwa nambari za simu 0759427653. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743217523. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayokwenda kwa jina Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Karibu. Jina langu naitwa Joseph Matombeko, mzaliwa wa Nairobi nchini Kenya. Ninaishi na familia, mke na watoto wangu watatu. Ni mfuatiliaji mzuri sana wa stori na hadithi kutoka Simulizi Club. Nikaona nami nitoe mkasa wangu na imani utawaburudisha wafuatiliaji wenzangu kama mimi nilivyoburudika kwa mikasa ya wenzangu. Kazi yangu ni ya ulinzi. Baada ya kumaliza mkataba wangu katika shule fulani binafsi, wenyewe walikataa kuniongezea mkataba, wakanilipa fedha zangu nikarejea nyumbani. Fedha zile zikiwemo za mafao nilizitumia kukarabati nyumba yangu, na nyingine tukashauriana na mke wangu tukaanzisha mradi wa kuku. Hata hivyo, wale kuku ndani ya mwaka mmoja walipokutika kwa magonjwa, hatimaye wakaja kufa wote kwa pamoja. Nikaingia katika maisha magumu. Sina kazi, watoto wanahitaji ada, bado sisi tunahitaji kula. Ama hakika kipindi cha kufanyani miti yote huteleza. Hata pia katika kutafuta kazi, ajira ikawa ngumu. Kila nilipokwenda kazi hakuna. Mara nyingi niliambiwa nirudi tarehe fulani. Siku hiyo nakumbuka mchepuko wangu ambaye alikuwa ni daktari katika hospitali moja kubwa alinitaarifu juu ya kazi ya ulinzi iliyotokea katika hospitali aliyokuwa akifanyia kazi, lakini hakunieleza ni kazi ya nini. Basi nikijua ni ulinzi wa getini, siku iliyofuata nikaelekea pale hospitali na kwenda moja kwa moja mpaka kwa daktari mkuu pale hospitalini. Nikamweleza shida yangu ya kazi, nikaeleza na wasifu wangu. Kazi ipo mzee, ila ni ya ulinzi wa mochwari. Nilishituka mpaka daktari akagundua jinsi nilivyoshtuka baada ya kusikia ile sauti ya daktari akiniambia kauli ile. Kulinda maiti hakika haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kwanza toka nikiwa mdogo nilikuwa nikiogopa sana maiti. Hata marehemu baba yangu na mama yangu walipofariki, sikuwa na ujasiri wa kuangalia maiti zao mpaka tunawazika. Nilikuwa muoga sana. Leo hii ndo nikawe mlinzi mochwari. Hakika ilikuwa ni jambo gumu sana kwangu, tena sana. Nilitoka pale hospitalini nikimwahidi yule daktari kwamba nitarejea hiyo Jumatatu kuanza kazi, lakini moyoni nilipanga kutorudi kabisa. Nilienda nikamuelezea mke wangu juu ya kazi ile ambayo hata haikuwa na mshahara mzuri wa kuridhisha. Mume wangu, we nenda, si unaona maisha yetu jinsi yalivyo, kula yetu tabu, cheki mkeo nilivyopauka, hata hela ya mafuta sipati mume wangu. Maisha gani haya lakini mume wangu, we nenda tu. Mke wangu alijaribu kunisihi, nikicheki watoto walivyojikunja njaa, nikicheki pia madeni yaliyoniandama, ikanibidi tu niende, nikijipa moyo nitazoea. Jumatatu mapema tu nikiwa na viambatanisho muhimu kama pasipoti, cheti cha kuzaliwa, kitambulisho cha taifa, barua za viongozi wa mtaa pamoja na kadi ya benki, nikaenda kujiandikisha. Nikakutanishwa na wenzangu. Bwana Josefu, kutana hapa na mzee Nelson, huyu ndo atakuwa mlinzi mwenzako. Kusikia vile nikatabasamu, nikang'amua kumbe aha, kumbe tutakuwa wawili. Lakini tabasamu langu likakatwa ghafla baada ya daktari kuendelea. Mtajua jinsi ya kujigawa na shifti ya usiku, asubuhi na mpaka jioni. Mimi na yule mwenzangu tukaangaliana. Daktari yule akaondoka. Sasa yule mwenzangu akanigeukia, kisha akaniambia, karibu Bwana Josefu, leo ndo unaanza kazi rasmi. Sasa kwa kuwa wewe ni mgeni, Ninapendekeza wewe uanze asubuhi mpaka saa 12 jioni, halafu nitakuja kukupokea, au unasemaje? Sawa tu, hakuna tatizo lolote, nikamwitikia. Ulishawahi kufanya kazi hii ya maiti hapo kabla? Mzee yule aliniuliza, ambapo kwanza nilitingisha kichwa kukataa. Si kazi ya kawaida hii, ni kazi inayohitaji kuwa jasiri na moyo mgumu. Pia inahitaji usiri kwa kila utakachokutana nacho. Usiri kwa kila nitakachokutana nacho? Nikawaza nikimtumbulia macho yule mzee mwenzangu. Ina maana kuna vingi ambavyo si vya kawaida ninavyoweza kukumbana navyo? Nikawaza kichwani kwangu, huku wasiwasi, hofu vikizunguka moyo wangu, lakini ni kama aliyasoma mawazo yangu, akanijibu, ndiyo Bwana Josefu, kuna vingi si vya kawaida utakumbana navyo, hasa nyakati za usiku. Tegemea hili, lakini ujasiri, kutoa hofu, kujiamini kunahitajika sana. Kulinda mchana ni freshi, japo pia kuna matatizo yake. Wacha niende nyumbani, tutazungumza vizuri saa 12 nikirejea. Kila muda fanya maombi. Unaonekana muoga wewe. Hapana, nikajibu huku nikijidai kutabasamu, lakini kiukweli nilikuwa na hofu. Lakini pia wazo langu kwako, kwa kuwa ndo unaanza, ni vyema ukapiga viroba kadhaa, lakini usilewe sana, si unajua upo kazini eh? Mzee yule akaondoka zake akiahidi kurejea jioni. Sikuwahi kunywa pombe katika maisha yangu na nilishakula kiapo kutokunywa pombe, hivyo swala la viroba hata sikulipa muda wa kulitafakari mawazoni mwangu. Basi nikarejea zangu eneo langu la kazi. Unajua ile hospitali ilikuwa kubwa, wafanyakazi wa mochwari jumla tulikuwa wanne, mabinti wawili, hawa walikuwa ni wafanyakazi wa usafi kule ndani. Kuwaona hawa kiasi fulani kukanitoa hofu. Wanawake sio waoga, iweje mimi niwe muoga? Basi bwana, kwa bahati nzuri siku hiyo hiyo ikiwa imetimia mida ya saa 10 hivi, kuna familia fulani ilikuja kuchukua mwili wao. Hivyo wakanipa dili la kuuosha kabisa ule mwili. Ulikuwa ni mwili wa kijana mdogo tu, haikuzidi miaka 20. Wale mabinti wakaja kunipa tenda hiyo tuifanye watatu. Ilikuwa na pesa nzuri tu ambayo sikuitegemea, 40,000 kwa pesa ya Tanzania kwa kila mmoja. Nikapata hamasa ya kwenda kuifanya. Kukataa kazi mbele ya mabinti niliona ni ujinga. Basi tukauchukua ule mwili mpaka chumba cha kuoshea, tukauweka juu na kuufunika vizuri, tukaanza kumwagia maji. Ghafla yule mtoto si akatabasamu sambamba na kufumbua macho. Hey, nini tena hiki? Mbona maajabu? Msikilizaji, hii ni sehemu ya kwanza tu ya mkasa huu wa kweli uliomtokea mzee Joseph Matembeko, mkazi wa Nairobi nchini Kenya. Jina langu ni Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Mochwari Ilivyonishinda. Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Ni mwendelezo katika sehemu ya pili ya simulizi hii iliyoandikwa na Zuberi Maruma kutoka Simulizi Club, anayepatikana kwa nambari za simu 0759427653, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu. Mzee Joseph Matembeko anatusimulia mkasa wake aliyokumbana nao wakati akilinda mochwari. Ni mkasa ambao inaweza ikawa ni vigumu kuuamini, lakini ndiyo yaliyomkuta huyu ndugu yetu. Sehemu iliyopita tuliishia pale mzee ambapo alikuwa ameanza kazi, wanapata tenda ya kuosha mwili wa maiti, lakini ghafla maiti ile ikatabasamu na kufumbua macho. Je, unahisi nini kiliendelea? Sasa tusonge mbele. Nilipatwa na mshituko, lakini nilimshuhudia ghafla mwanamke mmoja akiwahi kuyapeleka macho yake usoni, akiyafumba yale macho ya yule mtoto, nikaona akamgusa shavuni kama alikuwa akimpima joto hivi, kisha akatoa ishara tuendelee. Sasa mimi nikawa nikijiuliza, Huyu mtoto kutabasamu na kufumbua macho ni ishara ya uzima. Mbona sasa hawaoneshi jitihada zozote za kusitisha kile walichofanya na kwenda kuwaita madaktari? Nikajikuta nikipeleka mkono wangu kugusa ule mwili, ulikuwa ni wa baridi. Basi tukaendelea na zoezi zima la kuuosha ule mwili mpaka tukamaliza na kuukabidhisha kwa wenyewe. Lakini jambo lile lilinishangaza sana na kunitia hofu. Jioni mwenzangu alipokuja nikamweleza, usijali bwana Josefu, hiki ni kitu cha kawaida tu, mbona utazoea. Mochwari kuna mambo mengi na maajabu yake. Kikubwa ni kuwa jasiri na msiri pia. Si kila utakachokiona utangaze, au si kila kitu utakachokiona basi ni cha kukichunguza. Hivyo ni mengi tu utakutana nayo. Kikubwa uvumilivu na ujasiri, mzee mwenzangu, utazoea tu. Yule mlinzi mwenzangu niliyekuwa na mkabidhi lindo alijaribu kunifunza mawili matatu, nikamwelewa, tukaagana na kuondoka. Nilipita katika bucha nikanunua nyama kilo 1 pamoja na mchele, nikaelekea nyumbani. Lakini cha ajabu sasa, ile harufu ya kule mochwari, harufu ya yale madawa yakawa yakinisumbua pua zangu na kuniletea kichefuchefu kikali. Hali ile iliendelea hadi nafika nyumbani. Na sasa taswira ya yule mtoto wakati akitabasamu na kufumbua macho ikawa ikijirudia machoni kwangu. Sijui nitakuelezea vipi ujue nilikuwa kwenye hali gani, msikilizaji. Lakini mke wangu alinitia moyo, akaniambia nisijali kwa kuwa ni mwanzo tu, lakini nikishazoea kila kitu kitaisha. Mke wangu aliandaa chakula mezani, tukaanza kula kijiko cha kwanza, cha pili. Harufu ile ikazidi kunikereketa, nikajikuta natoka nje nikatapika. Sikuwahi kutapika kiasi kile. Sasa tumbo likaanza kuniuma. Kwa kweli sikuweza kula tena. Kila nilipojaribu niliishia kutapika. Moyo ukawa unaenda mbio, tumbo likawa linaniuma. Kwa shida nikapanda kitandani kulala. Kila usingizi uliponinyemelea, taswira ya kule mochwari ikawa ikinijia pale pale na nikajikuta nashtuka. Niliteseka sana siku hiyo kiasi kwamba sikuamini kama kesho yake ningeweza kwenda kazini. Lakini kuna usingizi ulikuja kunichukua. Sikujua ni saa ngapi, lakini nilikuja kuzinduka saa 11. Nilikuwa katika hali nzuri tu, kichefuchefu wala ile harufu sikuvisikia tena. Kwa kuwa ilipaswa niingie kazini saa 12, haraka haraka nikajiandaa, nikanywa chai na kiporo cha chakula ambacho jana yake kilikataa kukaa tumboni kwangu. Nikawahi usafiri barabarani, safari ya kazini ikaanza. Kufika kazini, nilimwelezea kila kitu yule mlinzi mwenzangu. Ndo maana nilikwambia unywe viroba au uvute bangi. Hii mwanzo utateseka sana mzee mwenzangu. Mlinzi mwenzangu akajaribu kunipa ushauri, lakini katika umri wangu mpaka sasa naelekea uzeeni, sikuwahi kunywa viroba, sikuwahi kuvuta bangi. Sasa ndo nivutie uzeeni? Hapana aisee. Akili yangu ikakataa kabisa. Rafiki yangu yule akakusanya vitu vyake akaondoka. Nilikaa kitini nje ya mochwari ile pembeni ya mlango. Niliogopa hata kuingia ndani kukagua zile maiti. Punde mbali kidogo koridoni nikaona maiti ikiletwa ikiwa kwenye machela ikiongozwa na manesi na ndugu zake. Basi walikuja wakajiandikisha wakiahidi kumrejea ndugu yao kesho, kwa kuwa friji zote zilikuwa zimejaa, tukamhifadhi chini. Nakumbuka mwili ule ulikuwa ni wa mzee kama mwenye miaka 60 mpaka 70 hivi. Basi tukampulizia madawa yale ya kumkausha ili asinuke, tukamfunika vizuri. Ndugu wengine waliokuja kuchukua maiti ya ndugu zao tukasaidiana kuwapakiza kwenye gari, ambao wengi waliniachia pesa. Ilikuwa ni kazi yenye marupurupu kiukweli. Baada ya kazi mbili tatu hivi kuisha kule mochwari, nikarejea kwenye kiti changu pale nje. Nilikaa mpaka mida ya saa 7, nikaenda kantini kula chakula. Kurejea nikakagua maiti wangu, walikuwa vizuri tu. Nikarejea nje nikaketi na kuendelea kusoma gazeti nililolinunua.
Wakati nikiwa bize na gazeti langu, si ndo ghafla nikasikia chafya kule ndani ya chumba cha maiti. Nikajua nimesikia vibaya, nikapotezea. Ghafla nikasikia chafya tena kwa mara nyingine. Haraka sana nikanyanyuka, nikapiga hatua mbili mpaka ndani. Miili ile yote ya chini ilifunikwa vizuri gubigubi kwa yale mashuka meupe. Nilipoangalia yaliyoko katika friji, nao wote walikuwa katika usalama. Sasa aliyepiga chafya ni nani? Au siku hizi maiti nao wanapiga piga chafya eh? Nikawaza, au niwafunue mmoja mmoja kuwakagua, pengine kuna mzima. Lakini nilipowacheki nikawapotezea na kurejea zangu nje. Ile nakaa tu, ghafla nikasikia kicheko kikali. Haraka nikaingia ndani ya mochwari ile. Sikuamini nilichokiona. Yule mzee aliyoletwa masaa kadhaa nyuma, ndugu zake wakasema watakuja kumchukua kesho yake, alikuwa amekaa kitako huku akicheka. Nilipiga breki pale mlangoni, nikashindwa kuingia wala kurudi nje. Nikabaki nikiuangalia ule mwili kwa wasiwasi. Unanishangaa? Unanishangaa nini wewe? Kawaambie madaktari huko wodini mimi ni mzima, waje kunitoa. Yule mzee maiti akaongea kwa ukali akiwa amekaa kitako pale chini. Sikujua ni saa ngapi niligeuka, nikawa nikishuka koridoni. Kwa bahati nzuri nikaparamiana na daktari mmoja aliyekuwa akijiandaa kuingia kwenye lifti kwenda ghorofa za juu. Una tatizo gani Jose? Mbona hai hai? Nikabaki nikimnyoshea kidole kule ilipo mochwari. Sikuweza kuongea kabisa. Nilikuwa na kigugumizi kikali. Daktari alinielewa, tukaongozana naye mpaka mochwari. Kufika nilishituka kukuta miili kama ilivyokuwa awali. Ilikuwa imefunikwa vizuri kabisa. Nikazidi kuchanganyikiwa. Naam, msikilizaji, hii ni sehemu ya pili tu ya simulizi hii inayoitwa Kazi ya Kulinda Maiti Mochwari Ilivyonishinda. Mwandishi ni Zuberi Maruma kutoka Simulizi Club. Anapatikana kwa nambari za simu 0759427653. Lakini pia unaweza kuwasiliana na watu wa Simulizi Club kwa nambari zao za simu za 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tukutane sehemu ya tatu.